Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona kila mmoja amejaribu kutoa komenti yake kuhusiana na picha pamoja ya Diamond pamoja na Zari.
Ile ya familia.
Familia ya Diamond, Zari pamoja na watoto. Sasa Juma Lokole amekuja tu kuposti na kusema kwamba picha ya kumponesha mgonjwa,
Kwamba akipelekewa picha yuko mahututi, yuko hospitali anaumwa, akaonyeshwa hapa picha. Umeshajua kama mtandaoni kuna Zari amekuja Tanzania? Wewe usiniambie. Hii hapa picha. Diamond yupo na Zari, yupo na watoto wake. Anapona na kupona.
Anapona ugonjwa.
Maneno ya Juma Lokole hayo.
Sasa huyu hapa anasema kwamba huyu ndo demu wa Simba pekee anayeweza kukaa kwa kutulia na kupiga picha na watoto wake. Wengine hadi wajisnap wenyewe wapate tu ka video ka kujidorisha Insta. Jamani,
Kwamba yani Mondi mwenyewe anataka tupige picha, lakini wengine mpaka mnaibiaibia ma Snapchat ni nini ili apate cha
pata ka video ka kujidorisha. Sasa kwamba hakuna mapenzi hapa, Diamond anajitambua, ni mwendo wa watoto tu. Pole shangazi, mission impossible.
Imegoma.
Eti shangazi.
Haiwezekani.
Unajua shangazi haka tena kanaweza kakapita.
Inaweza kapita kabisa. Watanzania sasa tunaga dogo kwamba Diamond akitembea na akiwa na Zari anaonekana vile yupo mtu na shangazi yake.
Mtu anashangazi yake.
Maneno ya Mange Kimambi
Kuna maana kwamba wanaosema mikono mikubwa wanatumia kitu gani kuangalia?
kwamba Zari kanenepa, mikono mkubwa, miguu mikubwa.
Ni kitu gani ambacho wanatumia kuangalia?
Microscope, light microscope.
Kwa sasa kwamba Zari anapendeza zaidi akiwa amenenepa, yani under 18 kabisa. Jamani.
Alivyo hivi sasa hivi yani.
Wengine wanasema mara mkubwa, wengine wanasema mdogo.
Kanenepa, si kama bibi, kama watu kila mtu analola kwake. Huwezi kumridhisha kila mtu, inabidi ukubaliane na hali yote.
Kwa sasa kwamba ila hii couple it was my favorite. Juma, sijui utanisaidiaje ili warudiane. Sasa Juma
Juma ana uwezo gani?
mbea.
Ana mchango gani kwenye kuwarudisha watu hawa? Kitu ambacho inawezekana lakini akafanikiwa.
Kwa sasa kwamba nasubiria picha za leo asubuhi jamani, mbona mnatubania?
Za asubuhi.
Picha za asubuhi.
Za asubuhi leo Zari hajaonekana bana. Leo Zari hajaonekana. Huenda kwa sababu ya msiba.
Okay.
Kwa walioonekana leo ni watoto, ni nini wamshemishe. Leo Zari katulia.
Katulia. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba piga kelele kwa Zari yake wewe, kwa sababu kwamba watu wana kwamba watu wana raha bwana. Hivi Hamisa yupo kweli?
Yupo Tanzania.
Kwamba watu wana raha bwana. Hivi Hamisa yupo kweli?
Yupo Tanzania hii?
Yupo Tanzania hii kweli?
Yupo Hamisa, yupo kabisa.
Na kama yupo, yupo sehemu gani kwani?
Yupo kwake.
Ametulia.
Kama kawaida, haweweseki, pesa kula nayo. Hayumbishwi na mtu yoyote. Akitaka kula na ndinga lake, anafanya kila kitu anacho, yuko fresh. Kwa hawazi, sio mtu wa kutetemeshwa na watu wadogo wadogo kama kina Juma Lokole. Ni mtu ambaye yuko vizuri kiuchumi. Hawazi, hawamtetemeshi.
Hawamtetemeshi.
Kila kitu iko poa. Sio mtu wa kuweweseka.
Na huyu hapa mwingine anasema kwamba nilikuwa Simba dam dam, lakini kwa ajili ya Zari nimehama nikiwa na akili zangu timamu. Jamani, kwa nini tena?
Watu wana mambo kwamba alikuwa Simba lakini ameamua kuhama kwa sababu ya uwepo wa Zari the Boss Lady.
Dam dam. Ya Zari.
Kwani kakosea nini jamaa?
Wengine wanasema kwamba wamehamia Simba sababu ya Zari.
Wengine wamehamia sababu ya Zari. Juma Lokole asubuhi akasema kwamba Zari ni mtu mwenye nyota ya kipekee na ndo alisababisha goli la Simba jana kuweza jamani,
Kwa sasa kwamba Zari anaonekana na furaha sana.
kwa kuwa karibu na Mondi.
Kwa sasa kwamba Hamisa hana TBT aka posti ambayo inamuonesha yupo yeye pamoja na Diamond. Kwa sasa kwamba I love them. Kwa sasa kwamba la familia. Hivi Hamisa na Diamond hawana picha pamoja?
Tofauti na labda zile nani picha za kwenye ile Salome. Au kutaka kule, mimi naamini kwenye kile kipindi kuna picha, lakini picha za kupiga sasa tumepiga picha wote pamoja sijawahi kuiona. Tofauti na ile video ambayo ilikuwa inasambaa kuna, lakini picha kama picha kama hivi ambayo tunamuona Zari na Diamond, Hamisa sana Mondi, sijawahi kuiona. Labda inaweza kawepo, lakini hatujabahatika kuiona.
Okay. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba Simba raha sana, wanapendezaje aisee. Kuna mwingine anasema kwamba da, picha kali, nawapenda sana hii familia.
Sasa kwamba nishapona mimi, nilikuwa mgonjwa. Sasa kwamba naona watu wivu umewazidi, wanaandika mgazeti huo alafu hamna cha maana.
Anaambia Mange Kimambi.
Hapo ni Mange Kimambi sasa.
Kwa nini wasingeenda kumwambia kule au kale kamdada kana dawa? Yaani mtu comment pale kwake ujinga ujinga au kana wamshiaga wanakaogopa ni.
Ujinga.
Kwa sababu unajua wanamuogopaga Mange Kimambi kwa sababu anaweza akakutafuta akakuchimba afu kaja kuposti picha zako.
Anachamba.
Watu wanasema amezitoa wapi? Anajua mpaka historia yako, anasema wewe tugeza na kufahamu. Wewe si uko na shule na kidumu na mfagio kipindi sema jifanya sharobalo sasa hivi ndugu yangu. Na kufa. Kwa hiyo wanamuogopa Mange Kimambi, tukimchamba unaweza kugeukia mpira akakuchamba mpaka familia nzima.
Huyo mwingine anasema kwamba wanapendeza sana jamani. Kuna sasa kwamba beautiful family. Kwa sasa kwamba acha kuumiza wengine.
Nani wanaambiwa Juma Lokole?
Juma Lokole kwamba acha kuumiza wengine.
Kuumiza wengine sio vizuri.
Kwa maana yake Juma Lokole anachokifanya anaumiza wengine.
Anatetemesha wengine, anawashtua. Lakini ndio kawaida yake Juma Lokole kwa sababu sio mara ya kwanza.
Kuna mtu jana anasema kwamba Hamisa kaenda kulazwa bwana.
Hamisa yupo, mbona yuko fresh kabisa. Nimekutana naye mbona mida mida Hamisa yuko fresh kabisa, anakula muziki mdogo mdogo kwenye ndinga, yupo na Jinja mi.
Sasa kwamba wewe watu watawekewa drop. Watawekwa drop au drip.
Drip.
Anasema kwamba ICU na hizi mapicha kaa jamani, Juma wapumzishe kwanza. Kwa sababu kwamba wangapi tumegundua kwamba Diamond hajavaa t-shirt yenye nembo ya SportPesa kwa kuwa ni ambassador wa Parimatch.
Watu wanafikiria mbali, eh? Wameangalia mbali sana ise. Watu wanakagua. Hatari sana.
Milioni leo.
Wanakagua sana yani. Kwamba kwa sababu ile yeye ni ambassador wa Parimatch afu akivaa ile tena SportPesa yenyewe ni kampuni la mchezo wa kubahatisha, kwa maana atakuwa na promote wale. Akatupa chini. Nitakuwa kwa makini sana kwa ambassador. Nikiwa mimi hapo navaa yoyote tunakutana nao njiani napigilia afu natembea.
Kuna sasa kwamba kuna mtu hajawahi hata kupiga picha kama hiyo ikapostiwa na mama mkwe, ila kila siku dai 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 dai, Pugi wewe.
Tulie.
Pugi wewe, tulia Pugi.
Hatari.
Eti hajawahi kupiga picha kama hiyo ikapostiwa na mama mkwe.
Ikapostiwa na mama mkwe.
Kwa sababu kwamba kuna mtu okay, imerudia. Kuna mwingine anasema kwamba Mama Tifa kama Mama Tifa, mwanamke aliyemfanya kaka kuitwa baba.
Kwa mara ya kwanza. Japokuwa Diamond anasema kwamba ana mtoto mwingine wa Mwanza lakini hatumfahamu, mara yuko Japan. Sasa Yeye mwenyewe mara nyingi sana ndugu yangu.
Alisema mwenyewe?
Sisi kwa kufuatiliaji mambo kama haya.
Kwa sababu kwamba wanaona gere litawachoma sana, haunisumbui ayena ayena. Kwa sababu kwamba anaipenda hii kapo hadi basi. Nafurahi sana kuwaona wako pamoja. Kwa sababu kwamba imponeshe Mange Kimambi na wenzie, lusha vitu Juma waue.
Endelea kutoa maneno.
Kwamba hiyo picha ikamponya Mange Kimambi na
wenzie wenye chuki na wivu.
Wenye chuki na wivu.
Okay.
Chuki na wivu na nini sio zile.
Unachukia watu.
Kwa sababu kwamba hii picha kiukweli naweza kukopea mkopo CRDB Bank bila hata kuulizwa wadhamini. Kingine inatibu magonjwa sugu na kumrudisha na kurudisha mpenzi aliyepotea.
Picha ya Zari na Diamond. Hizi sifa zote hizi ingekuwa wanamaanisha nchi ingekuwa mbali sana kiuchumi. Maana mtu angekuwa anafanya kazi kwa bidii kwa sababu anajituma. Angekuwa anajituma sana kwa bidii zote kabisa.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.